Wiki moja tu baada ya jaribio la kumwangamiza Maina Njenga mjini Nyahururu, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga aliandamana na seneta wa Kisumu Peter Anyang' Nyong'o kumliwaza Maina nyumbani kwake Karen. Sasa anaitaka serikali kumpa ulinzi wa kutosha.
Si Maina peke yake, Wakenya wote wana haki ya kulindwa. Na sasa yeye maisha yake imo hatarini, nimeona ameponea chupuchupu na hii marisasi karibu 30 ambaye zimeingia, na watu sita hawakuwa na bahati kama hii. Yeye amekuwa ni kama mtende.
Maina akielezea chanzo cha masaibu yake.
Hii kesi yetu ambayo iko ICC, mimi nimeshaambiwa mara nyingi sana niandike statement na hawa majamaa, na mimi nilikataa kuandika hiyo statement, na ninajua chanzo cha haya maneno yote ni uhusiano wetu na opposition.
Raila ambaye alirejea humu nchini baada ya kuwepo nchini Marekani ametaja kuwa vitengo vya usalama havipaswi tu kulimbikizia lawama masaibu ya Njenga kwa tetesi kuwa anakabiliana na nduguye Njoroge Kamunya ambaye alikuwepo hapa.
Mpaka muulize Bwana Lenku, hii maneno inamekwisha wapi? Au Bwana Kimaiyo. Maanake vile wamesongea ni kama wamewasha hiyo maneno ati ni mpigano baina ya nusu ya genge moja na genge nyingine pande hii. Wamewasha namna hiyo. Haiwezi kufanyika namna hiyo.
Maina hata hivyo ameeleza kuwa tayari ametoa ripoti kadhaa kwa polisi kuhusiana na shambulizi hilo na tishio kuhusiana na maisha yake. Alex Kubasu, Citizen Nipashe, Nairobi.